Leo tunafunza somo la msingi kuliko masomo mengine kwa tafsiri ya kwamba especially kwa watendakazi. Tumemaliza miezi 9, miezi 9 imeisha, tunaanza mwanzo mwingine. Huu mwanzo, na lazima kila mtu nimwambie haya yote ambayo Mungu anataka uyasikie, ili sasa ukikosea wewe na Mungu sasa, Mungu akushughulikie tu. Leo nataka nikwambie, miezi 9 mmeshakuwa release kwa tafsiri nyingine sasa, Bwana yeye mwenyewe sasa. Ama nitakupa maelekezo ambayo Mungu amenipa na usipofanya ni mambo wewe mwenyewe kutafuta hiyo adhabu unayotafuta. Miezi 9 tumetoka tumboni, sasa tupo nje. Sasa we are exposed kama watu ambao tumetoka hatua nyingine ya huduma. Haleluya. Sasa somo sio la kumtisha mtu, somo kwa ajili ya kumfundisha mtu mmoja ambaye Mungu anataka tena, Mungu anataka aende naye.
Amen.
Hongera sana kwenye huduma mwanzo. Tunaamini amemuona Mungu akisaidia, muona Mungu akituvusha. Sio jambo dogo, ni mengi ambayo tumepitia, lakini yote Mungu sisi. Lakini this time Mungu tena yuko na sisi na anataka tuende viwango vingine, viwango vingine vya utumishi, vya kiutumishi. Amina. Unaweza ukaandika somo letu la leo, maadili ya watendakazi, maadili ya watendakazi, maadili kwa lugha nyingine ya watendakazi. Haleluya. Nataka tuangalie maadili ya watendakazi, maadili ya watendakazi. Na haya maadili ya watendakazi maana yake ni vitu ambavyo mimi na wewe vitatusaidia tembea na Mungu, ambao Yesu ni very serious, watu ambao wataachwa kama kubali haya ambayo naenda kuelekea. Kisha kuna watu na Mungu kwa sababu tu wamekaa haya ambayo naenda kuelekeza. Na haya ni maelekezo ya huduma yoyote au ya mtendakazi yoyote popote. Kama unataka kukua, kama unataka utembee na Mungu, haya lazima uyajue. Ukichelewa kuyajua haya utajikuta unachelewa. Ni mambo ya kuandika, ni point. Kwa hiyo ni maelekezo kwa watendakazi wote. Haleluya. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, namba moja, hayo maelekezo namba moja. Namba moja, utamani nafasi ya mtu mwingine ili ukae wewe ni kushindana na Mungu. Kutamani, hivi ni vitu ambavyo unataka uvijue kwenye uongozi wako, kwa sababu hili kanisa linaenda kukua la watu maelfu na zaidi, na wewe unaweza ukawepo baada au utakuwa peke yako. Kuna pasta wengine na mbili huko, kama huyajui haya utajikuta unapata shida. Kutamani nafasi ya mtu mwingine ili ukae wewe ni kushindana na Mungu aliyemweka huyo mtu. Kutamani nafasi ya mtu mwingine ili ukae wewe ni kushindana na Mungu aliyemweka huyo mtu. Pengine ni mwenyekiti wa kwaya, pengine ni mwenyekiti wa elimu team, pengine ni mchungaji wako, baba yako kabisa, unataka atoke ukae wewe. Pengine ni mwazini, pengine ni mzee wa kanisa, pengine ni kiongozi wa kamati ya maendeleo. Nataka usikilize, na hii unatakiwa kuisikiliza. Yaani haya ni maelekezo ya huduma yetu kuanzia leo na kuendelea. Kutamani nafasi ya mtu mwingine ili ukae wewe ni kushindana na Mungu. Lazima ujue hizi nafasi ya mamlaka yoyote ile unayoiona imewekwa na Mungu. Warumi 13:1-3. Mamlaka yoyote unayoona, nafasi yoyote unayoona imewekwa na Mungu. Na kama Mungu ameweka huyo mtu, maana yake ni Mungu mwenyewe anafanya kupitia huyo mtu, na lazima ujue neema aliyoweka ndani ndio inayofanya kazi.
Ukiona mimi nafasi ambayo nimepewa na Mungu ni tafsiri ya kwamba ni Mungu anatenda kupitia mimi. Ukitamani nafasi nilionayo mimi ni tafsiri ya kwamba nataka kushindana na Mungu aliyeniweka kwenye nafasi. Ukitamani nafasi ya mchungaji fulani, nafasi ya kiongozi fulani, ni tafsiri ya kwamba wewe unataka kushindana na Mungu. Huna tofauti na shetani alifanya. Moja ya kitu ambacho shetani hakutaka kuwa zaidi ya Mungu, no. Shetani alitaka kulingana na Mungu kwa sababu hakuna aliye zaidi ya Mungu. Unaelewana mpaka hapo? Isaya 14:13, nimesema shetani hakutaka kuwa zaidi ya Mungu kwa sababu hakuna aliye zaidi ya Mungu. Mungu ndo standard ya kila kitu. Alitaka kulingana na Mungu. Ukisoma Isaya 14 na wazawaza kufikiri, I'm telling you. Mungu huyu huyu ametuvumilia miezi 9, hata tuvumilia tukiendelea na ule ujinga tuliokuwa nao huko nyuma. I'm telling you, nawaambia Mungu kwa sababu ana wivu na hii kazi. Just listen, alafu ishi ambacho utasikia. Isaya 14:13, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu. Hizi ni nyota, sio Mungu. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Wanatheolojia wamefanya research wakaja kugundua, by the way, nimewahi kufanya pia utafiti wakagundua kwamba Mungu ni kama yuko upande wa kaskazini. Wanatheolojia na mambo yao. Katika pande za mwisho za kaskazini nitapaa kupita. Kumbuka shetani hapa inasema hivi, nawe ulisema moyoni mwako. Shetani haya mawazo yalianza moyoni, hakumwambia Mungu, lakini aliwaza moyoni mwake, aliwaza moyoni mwake. Lakini unawaza hiyo nafasi moyoni, unasema ningekaa mimi hapa kwenye uwazini ningeaisha sadaka ni nyingi. Au umekaa unaangalia pengine ungekuwa mwinjilisti ungeaisha kanisa limejaa. Au kabisa ningekuwa mchungaji Fred hapa kanisa lingekuwa tayari wamejaa. Wewe unaongea maneno ya shetani, una tofauti na shetani. Kila siku unafundishwa huduma sio kile tunachofanya, lakini ni kile Mungu anachofanya kupitia sisi. Wewe tayari ushaona ni mkuu kuliko Mungu mwenyewe, unashindana na Mungu na hujui. Isaya 14 naongea na mioyo ya watu leo, yaani hakuna kitu ninachoongea kijatoka rohoni. I'm telling you, hata kama ni mfano. Isaya 14:14 inaendelea inasema, akasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, nitafanana na yeye aliye juu. Maana yake nitaenda kukaa kwenye nafasi yake, nafasi yake, nitakuwa na nafasi kama yake. Huyu alitamani mamlaka ya Mungu. Kuna watu wanatamani mamlaka ya mwazini, mamlaka ya mzee wa kanisa, mamlaka ya baba yako kiroho, mamlaka ya mchungaji, mamlaka ya mchungaji msaidizi, mamlaka ya mama mchungaji. Unataka wewe ndio ukae kwa mama mchungaji hapo. Huna hata aibu, huna aibu. Ni ndoa, unajua amefunga kwa agano, unataka kumtoa mama mchungaji ukae wewe hapo. Ni uovu uliopitiliza. Alafu unakuja unanyoosha mikono, unatoaga na machozi kwenye ibada. You are saying, hapo ni kiongozi au ni healing team au ni intercessor, mchungaji. Namba moja hiyo, tamani nafasi ya mtu mwingine ili ukae wewe, kushindana na Mungu aliyemweka hiyo nafasi, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye huduma, iwe mahali popote. Na mtu wa namna hii lazima anachofanya anafanya kazi ile ile ya shetani. Lazima ujue umeshavamiwa na roho chafu wewe. Kuna roho tayari imekuingia. Alafu hiyo roho hawezi akakufungua huyo unaitamani uchukue nafasi yake mpaka umenyenyekea. Maana tayari ushajiona wewe ni mkubwa. Mdogo anakusaidiaje? Namba moja hiyo shikilia. Namba mbili, kutukana kwa mawazo na hata maneno, makemeo unayopewa ni chukizo mbele za Mungu. Kutukana kwa mawazo na hata maneno au makemeo unayopewa ni chukizo mbele za Mungu.
Lazima ujue, pengine ni mume wako, pengine ni kwenye huduma, unapewa maelekezo na mtu ambaye ana mamlaka juu yako, alafu kwenye mawazo yako unawaza unasema, ah, huyu naye ataendelea kunisumbua mpaka lini? Huu utumwa, mimi siwezi kuwa chini ya mtu. Ndo shida kuwa chini ya watu sasa. Kwanza huyu mwanamke ananiambia nini mimi? Mbona ananifuatilia sana? Kwanza kijana mwenyewe mdogo tu huyu ataniambia nini? Wewe unachofanya unashindana na Mungu na hujui. Unatafuta, na haya mambo ndio yanafunguaga mauti, haya mambo ndio yanafunguaga mtu kukataliwa, haya mambo ndio yanafungaga milango. Unakuta unaomba lakini nothing is happening. Sababu unamtukana Mungu bila kujua. Shetani aliwaza moyoni mwake. Usifikiri aliongea, hakuongea. Pengine alamu walikuwa wanamuona bado ana nidhamu kabisa. Ananyenyekea. Tena wakati wa maabudu anapiga na vyombo. Anaimba vizuri. Na ananyenyekea mbele ya wenzake, bado anawaonyesha kabisa yeye na Bwana yuko pamoja. Si unanielewa mpaka hapo? Unadhani kwa nini aliwachukua moja ya tatu? Aliwachukua moja ya tatu kwa sababu wale moja ya tatu kwa nje hawakuwahi kuona akionyesha utovu wa nidhamu. Alikuwa ananyenyekea, maana yake kwa nje. Ndio maana aliwachukua moja ya tatu. Kama angekuwa muovu mpaka mbele pale wanamuona malaika wale wengine moja ya tatu wasingekubali kumfuata. Walimfuata kwa sababu alikuwa anaigiza. Pengine upo hapo unanisikiliza. Unafanya mambo uonekane ni mwema mbele za watu, lakini wako ni mchafu, moyo wako umeshaharibiwa kama shetani. Shetani akawaza moyoni mwake, matendo yake yalikuwa mazuri tu, lakini moyoni alipowaza tu Mungu akamsikia. Sasa Mungu, mawazo yako kwa Mungu ni zaidi ya sauti. Haleluya. Unawaza nini? Je, unatenda ili uonekane mbele za watu kwamba ni mtu mzuri, uonekane mzuri, watu wakuone ni mtu mzuri, lakini moyo wako unawaza nini kwenye kwa mamlaka? Unasema makemeo ya Mungu, anataka kutuongoza ovyo ovyo huyu naye huyu. Wewe una kiburi, kiburi cha nyoka, kiburi cha nyoka, kiburi cha nyoka, na ni hatari. Namba 2 hiyo. Namba 3, kiongozi yoyote yule, mchungaji yoyote, intercessor, lazima azingatie kitu fulani, ajue kwamba namba 3, mafundisho ni kwa ajili ya yeye na sio watu wengine. Mafundisho ni kwa ajili yako na sio watu wengine. Mafundisho ni kwa ajili yako na sio watu wengine. Mafundisho ni kwa ajili yako na sio watu wengine. Iwe kanisani, ibadani, mafundisho ni kwa ajili yako. Usikae kana kwamba wanafundisha washirika kwa sababu wewe ni mchungaji au ni kiongozi. Mimi sijaitwa kulea washirika, nimekuja kulea hadi wachungaji. Kwa hiyo kwa sababu ni mchungaji, usikae kwenye darasa kana kwamba wanafundishwa wengine. Na wengine sio kwa sababu ni mchungaji. Mwingine sasa wakati somo linaendelea anaona makosa ya wengine tu. Ajui ndani ya huo udhaifu na yeye yumo. Kuna mtu ananisikia?
Amen.
Unapofundishwa na mchungaji wako, sababu ya makanisa mengi yana shida hii. Yaani wachungaji walishajipa nafasi zao. Yaani mchungaji baba yao anafundisha, wewe umekaa kama mabosi fulani. Yaani kama hayo anayosema tunayajua sisi, hayo tunayajua. Ni hatari sana kukutana na watu kama hao, ni hatari. Hawa wachungaji, bwana, makanisa mengi Tanzania wachungaji wasaidizi, wachungaji walio chini ya mchungaji ndio hao walisaliti. Maana wamekaa kama watu wazito fulani, mabosi. This is the problem. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Naamini hakutakuwa na mwasi humu, mtu ambaye ana kwa sababu baada ya haya hapa Mungu ataanza kufanya kazi kwa namna nyingine. I'm telling you. Haleluya. Namba 4, kuona kwamba ili tatizo jingine sasa, kuona kwamba wewe ndio sababu ya jambo fulani kufanyika ni kusahau wewe ni nani. Kuona kwamba wewe ndio sababu ya jambo fulani kufanyika Ni kusahau wewe ni nani. Kuona kwamba wewe ndio sababu ya jambo fulani kufanyika. Yaani kama ni mpiga drum, basi unaona sasa bila wewe drum hazitalia. Kama ni mpiga kinanda, unaona bila wewe kinanda hakitalia. Kama ni kuimba healing team, basi bila mimi waimbaji vizuri, uwepo huwa ushuki, who are you? Bila mimi kwanza hata hapa wasinge kuwepo. Bila mimi hapa hakuna ibada haiendi. Nisipohubiri mimi hakuna. Umesahau tayari kanisa ni la Yesu, umeshasahau. Umeshasahau huduma sio kile unachofanya. Kuna mtu anataka kupambana tu asimame pale madhabahuni, yaani ndio kiu yake kila siku. Akiona hajasimama anawaza hata tafute kanisa jingine kwa afungue kanisa lake. Hauelewi hata kwa nini tunapanda madhabahuni. Tunapanda madhabahuni kwa kibali, sio kwa sababu tuna upako, sio kwa sababu tuna kitu cha kufundisha. Sema amina. Unaona kwamba wewe ndio sababu ya jambo fulani kufanyika, ni kusahau kwamba unatumika tu mpendwa. Yaani wewe ni chombo tu. Mungu anaweza kukutapika anytime. Hauna umuhimu sana kiasi kwamba unaweza ukamtisha Mungu yani. Na isitoshe Mungu anao watu wengi sana. Na sisi ambao tumepata nafasi sio kwa sababu ni bora kuliko wengine. No, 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 no. Sio kwa sababu ya matendo ya haki. Tito 3:5 inasema. Tito 3:5 inasema wala si kwa matendo ya haki bali kwa rehema. Wewe unadhani hiyo nafasi unayo ni kwa sababu unafaa sana? Haufai. Umestahilishwa. Haustahili bali umestahilishwa. Nimestahilishwa hapa kusimama. Haleluya. Hiyo ni namba 4. Namba 5. Kitu cha kuzingatia. Kupewa maelekezo mara mbili mbili ni chukizo kwa Mungu. Kupewa maelekezo. Wewe ni kiongozi, umeambiwa sasa hivi hujafanya, unasubiri wiki ijayo tena uambiwe kitu hicho hicho, au unatumia sababu nilisahau. Nilisahau. Ulisahau kwa sababu hauko serious. Ulisahau kwa sababu alipewa umheshimu. Heshimu hapo kufanya kazi. Na hao ni watu ambao wanaheshimu watu kwa sababu ya nafasi zao. Yaani kwa sababu ya ni kweli ana mamlaka. Lakini sasa kuna mwingine anaona ana mamlaka zaidi ya huyo. Yaani mimi namheshimu mtu fulani, huyo hawezi kuanguka. Kuna mmoja hivi tutafika wapi? Alisema moyoni mwake, mimi sio mchungaji wangu, mchungaji wangu ni fulani. Yaani unamkataa mtoto na unakubali baba. Wewe huelewi kanuni za kiroho. Mkataa. Hapo unasema Jehova ni baba yangu. Impossible. Haleluya.
Amen.
Kupewa maelekezo mara mbili mbili ni chukizo. Wachungaji, unaambiwa fanya hiki, haufanyi. Yaani mpaka mchungaji arudie kukwambia tena fanya. Sasa kuendelea hivyo. Pengine kiongozi wako awe mteteza au mwingine awe wapi au mchungaji msaidizi. Nakwambia fanya, haufanyi chochote. Hakuna kuja kukumbushwa, no, unakosea. Ni chukizo mbele za Mungu. Na kazi itakuwa ngumu sana kama utakuwa na watu au viongozi ambao wanasubiri kuambiwa mara mbili ni wafanye. Maana watarundika kazi za kufanya madhabahuni za kutosha. Kanisa halitaenda mbele kuwa na watu wa namna hiyo. Na Mungu hawezi kuruhusu kuwa na watu wa namna hiyo. Atawapika, atawaprune, atawaprune. Kuwaprune ni kuwakata kama vile majani yale yanavyozidi kule yanavyonyoshwa pale juu. Utapruniwa tu. Wewe kama ndo naongea na wewe na una hiyo kitu, ujiandae tu. Sasa tukawa na watu ambao wamekaa wao wakubwa kuliko kwa hiyo. Namba 6, kufanya huduma kwa mashindano ni hatari zaidi. Kufanya huduma kwa mashindano ni hatari. Namba 6 hiyo, kufanya huduma. Upo kwenye huduma. Kama ni ile huduma unasikiliza mwenzio anaimba, unasema ningeimba mimi hapo hii nyimbo ningeimba vizuri zaidi ya hapo. Wewe unataka kuwa mchawi. Na maisha yako kuna mikwamo unayo ni kwa sababu ya hiyo tabia. Umefungua mlango kwa shetani. Huduma kwa hatari.
Ndio tulikuwa tunapiga vyombo. Napiga gitaa vizuri kuliko. Fanya huduma kwa mashindano ni hatari. Na ngoja nikwambie hivi vitu vinakuwa kwenye mwingine hujaharibika sana, lakini tayari vimeanzia kwenye mawazo. Haujawahi kumwambia mtu yoyote, lakini ukikaaga hata unasema hata mimi hapa ningeimba vizuri. Hujawahi kusema kwa mtu yoyote, lakini mawazo yako yanakuja. Umekaa unaona hapo amevuta hapo, amevuta hapo, ningekuwa mimi hapo ningepiga. Oh. Yeah. Tayari umeanza kuharibikiwa. Nawaambia hivi vitu kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu ameniambia. Unajua kile baba alichopost leo mchana, hicho kitu Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha asubuhi, ndio hiki ninachokuambia. Kwa sababu mimi Mungu amenipa neema, amenipa sehemu ya roho ya baba. It is not a joke. Umenielewa? Yaani huwezi ukakuta eti naongea kitu kinapingana na baba because ni Roho Mtakatifu anasema, lakini kuna sehemu ya roho ya baba. Fuatilia hata mafundisho. Yaani wote nikikufundisha au baba, kuna muda utagundua kwamba si baba aniigi wala mimi simuigi, lakini najifunza kwake. Yeye hajifunzi kwangu kwa sababu ni baba. Lakini nataka nikwambie kuna vitu utavisikia nimesema, hata uje usikie baba kasema vile vile na ulivyovisikia ulivikataa. Au yani kwa akili za kibinadamu hivyo vitu haviko hivyo. Unajua why? Kwa sababu nimekubali kuwa chini yake. Na mimi moja ya eneo adui ananitafuta ni hilo eneo, kwa sababu mimi huduma yangu inategemea baba wa kiroho. Yaani kwa tafsiri nyingine mimi nililetwa kuwa chini ya baba kwa sababu mimi mwenyewe nisingeweza. Mungu alikuwa na mimi, lakini bila baba wa kiroho nisingeweza, kwa sababu ndicho Mungu alichoniambia hicho. Hata prophetic service ya kwanza mimi baba anasema andiko nilopewa ni Zaburi 11:3, mwenye haki. Ilikuwa inasema misingi ya mwenye haki ikiharibika. Prophecy ya kwanza mimi ananipa, aliniambia ya kwamba prophecy inahusiana na Mungu. Aliniambia unamjua Paulo? Ndio. Akaniambia Paulo alikuwa na huduma na alikuwa na kila kitu, lakini ilimpasa akae chini ya mtu anaitwa Gamalieli ajifunze njia za Bwana. Na baba akaniambia, Mungu ananiambia unapaswa kukaa chini ya Gamalieli. Sikuelewa hiyo prophecy. Nikasema Gamalieli ndo nani? Maana mimi nilikuwa tayari wa Mungu alikuwa ameniambia nahitaji kuwa chini ya baba, lakini wa baba nilikuwa simjui. Mimi niliendaga RGCM hiyo kwa ajili nilipeleka tu kuelewana mpaka hapo, lakini kumbe nilikuwa naenda kuonyeshwa baba. Lakini tayari nilikuwa nimemsikiliza kwa miaka mingi na Mungu alikuwa ameshaonyesha, lakini sikuelewaga tu kile kitu kwamba ilikuwa inamaanisha nini. Kwa lazima ujue hiki ninachokuambia ndio kile kile ambacho baba atakwambia. Na huu ndio msingi wa maono. Sikuletei maono mapya hapa. Si kama tunaelewana. Nataka mtu mmoja aelewe hii.
Amen.
Kufanya huduma kwa mashindano ni hatari sana.
Amen.
Kufanya huduma kwa mashindano ni hatari sana. Acha kushindana na watu. Amekaa na hubiri hapo, nasema hata mimi ningehubiri kama yeye tu. Na utajuaje? Utakuwa watu wakitoa hata ushuhuda namna neno limewabadilisha, unaumia ndani yako. Unasema hata wewe naye kimebadilishwa nini? Tunaona watu wanashuhuda, unaumia. Naongea na roho ya mtu mmoja hapa.
Amina.
Unaweza ukawa hauko hivyo leo, lakini baadaye ukavaliwa na hiki kitu, ujue kabisa nimeshavamiwa hapa, niingie mfungo wa haraka.
Amen. Amen.
Sio mimi sipo, mimi sipo. Shetani anatafuta watu kuliko anavyofikiria. Hiyo ni namba. Maelekezo ambayo kiongozi umepewa na mchungaji wako yafike kama yametoka kwa mchungaji na sio wewe umeyatoa. Tusikilizane hapa. Na hiki Roho Mtakatifu anakuwa anasisitiza mara nyingi. Maelekezo ambayo kiongozi au mchungaji wako au kiongozi au mchungaji umepewa na mchungaji wako au baba yako wa kiroho yafike kama yametoka kwa baba yako wa kiroho. Yaani kwa mfano mimi nimekupa maelekezo, katangaze kanisani watu ibada ijayo kuja na washirika, labda wanapaswa kuja, wanapaswa kuombea fahamu zao nusu saa siku ya Alhamisi usiku, waombee nusu saa, waombe maombi kutakasa Fahamu zao au mioyo yao. Usike ujumbe kana kwamba wewe unatoa hayo maelekezo. Tunaelewana? Hizi ni protocol za ufalme wa Mungu, na ukizivunja umevunja protocol za Mungu. Sisi tunaelewana?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukipewa maelekezo, kwa mfano labda mchungaji msaidizi akakupa maelekezo kwenye listi, sasa nenda tangaza hivi, usifike pale, hatupelekaji matangazo kana kwamba ni ya kwetu. Ukipewa maelekezo na mwenye mamlaka juu yako, unafikisha yale maelekezo kwa kusema kabisa, jifunze Goba Center, baba ametoa maelekezo haya, mchungaji katoa maelekezo. Kama ni senior pastor, kuna senior pastor ametoa maelekezo haya, na senior pastor huwezi ukatoa maelekezo ambayo hayajapita kwangu. Hakuna mchungaji msaidizi anaweza tu kuamka anasema leo naenda kutangaza hivi. Yaani kile tangazo kwa mimi alipita kwangu sio tangazo. Hakuna kitu madhabahuni kinapita nje ya mchungaji. Hakuna kitu pale Goba Center kinapita baba hajaambiwa, my friend. Lazima kipite kwake. Kwa nini tunafanya visije vikapandwa vitu ambavyo ni kinyume na maono ya madhabahu?
Amen.
Sio tu akajisikia siku hiyo anasema tu nitoe tangazo hapa. Kuanzia leo wadada wote wanataka kuvaa suruali. Umelitoa wapi hilo tangazo? Yaani hata liwe zuri kiasi gani? Nimeshakwambia dhambi sio uzuri au ubaya wa kitu. Ni swala la utii. So unaweza ukatangaza watu wasivae suruali, hiyo ni dhambi. Kwa sababu mimi sijaruhusu, na maelekezo ni lazima upite kwa mchungaji. Mimi nitamuomba Yesu mwenye kanisa. Yaani mimi tupo karibu na Yesu kwenye hii madhabahu kuliko mchungaji yoyote. Kwa sababu mimi ndo nimepandwa hapo kwa hiyo madhabahu. Haleluya.
Amen.
Ndiyo vitu haviwezi kupepesi pesa, talk straight kwa sababu ya urefu. Maelekezo ambayo umepewa na kiongozi wako. Nimekwambia mfano kiongozi wa Healing Team nani? Nimetoa maelekezo. Ukienda group kule umetoa maelekezo ya Healing Team kwamba wiki ijayo wavae sare fulani au ataongoza huyu na huyu na huyu. Maelekezo hayo lazima yafike kwa nani? Mchungaji, baba mchungaji, pasta kasema hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Lazima tuelewane hapo. Sipeleke madhabahuni ujumbe kana kwamba ni wa kwako tu. Kama ni wa kwako ni wa kimaelekezo, basi kuna kikao kuna nini, mimi na taarifa ya kwamba kuna kikao, then nasema okay, hicho kikao kiendelee, ajenda ni usiende kukaa kikao. Goba Center, unaona si wachungaji wa matawi. Hey, telling kikao chochote hamkai bila baba kutoa taarifa, na lazima mfikishe hicho kikao kinahusu nini. Mmekaa kikao chenu huko, mimi sijui. My friend, nikisikia nitajua mlikuwa mnapanga nini tena? Nataka kuonyesha benki. Wakadeli. Amina, lazima hizo protocol za mbinguni ambazo zinaishi hapa duniani. Sema amina. Kwa hiyo hakikisha unajifunza mchungaji, kama maelekezo sio yako, hakikisha unasema yametoka wapi. Haleluya. Hata mimi maelekezo na siyafikishi kama ya kwangu. Lazima niseme kama na maelekezo haya na haya na haya. Sema amina.
Amen.
Amen.
Hiyo ni muhimu. Kwa kama ni ya kwako wewe hakikisha hivyo hivyo. Sawa.
Amen.
Lakini kama yametoka kwa mchungaji wako au kiongozi wako, hakikisha unazingatia. Namba 8, mipaka kati ya wachungaji na washirika. Lazima tuzingatie mipaka kati ya wachungaji na washirika. Kuna mmoja kiongozi wenu niliwahi kumkamata mahali amekaa mahali fulani, nilimalizana naye vizuri, nadhani alinielewa. Lazima kuwe na mipaka. Unakaa na umetoka kanisani madhabahuni, unaenda barabarani, unajificha kwenye kona na mshirika.
Amina.
Mmekaa hapo mnaongea nini? Mlichoka kuongea kanisani? Kulikuwa na muda pale tumesanya kusanya. Mwite ongea naye kama ni kitu nzuri. Hamwezi mkafichana fichana hivyo. Kiongozi wa namna hiyo tayari tunamdoubt, tunaweka swali kwamba huyu inaonekana na mambo yake. Tunaelewana mpaka hapo?
Mipaka kati ya wachungaji na washirika. Mchungaji unataniana taniana na washirika, mara una shepu, ila kuumbwa Mungu amekuumba wewe, unatafuta laana. Hayo mafuta muda huo kwanza, hayo mafuta mengi yanapigana na wewe na hujui. Usifikiri utapigana hata na mimi. Kabla ya mimi na hayo mafuta. Wewe endelea kufanya eti anioni, anioni, mchungaji anioni, mchungaji anioni, anioni, hajafunuliwa wewe. Naona na kuangalia tu. Muda wako bado. Lakini sasa hivi tunaenda session nyingine. Nataka nikwambie this time Mungu yuko very serious. Mimi napaswa kuwa serious, wewe unapaswa kuwa serious. Kama tukicheza cheza lazima tujue hii kazi sio ya kwetu. Tumewekwa tu hapo. Haleluya. Mchungaji, kiongozi, hakikisha kuna mipaka na washirika, mipaka na washirika. Unakuta mchungaji unatembea na mshirika unagusana gusana mabega. Mara umemshika mkono, mara sijui umemshika nywele, mara mabega. What are you doing sasa? Alafu unategemea huyo akuheshimu. Kwanza unajisi jina la madhabahu, unachafua RGCM, unaichafua. Hatuna hizo tabia. Hatuna watumishi wa hivyo. Na sasa hivi I'm telling you, nikiona kitu nikikuonya ukashindwa kuelewa, sasa Bwana atakushughulikia mwenyewe. Na wengine bahati mbaya mnaonywa hadi na Mungu mwenyewe kwenye ndoto na hamuelewi. Anakaa vizuri wiki mbili ya tatu tayari kaanza tena tabia hiyo hiyo. Wewe unatafuta mauti wewe. Huwezi ukawa sababu ya kuharibu kazi ya Mungu. Namba 9. Kulalamika ibada inachelewa kuisha wakati wewe ni mchungaji au kiongozi. Kuna watu wananisikia wananiuliza hapa. Yaani wewe ni mchungaji au ni kiongozi, alafu nalalamika ibada inachelewa kuisha. Washirika waseme nini? Unawahi wapi? Na anawahi kufanya nini? Kwenda kulala tu. Anawahi nini? Vya ajabu. Hawahi hata kitu cha msingi. Ila kwa sababu Mungu kwake sio kipaumbele na hajui kile anaona Bwana ni kipaumbele. Hajui kitendo cha kuona ibada inachelewa tu ni kumuona Mungu kama second option. Hivi wenzio wanafunguliwa pale, wewe umekaa umenuna. Anachelewa, chelewa, chelewa, wachungaji na sisi baki, bora tuondoke tu hapa, tuondoke tu. Kama hujaruhusiwa kuondoka unaenda wapi? Hatuwezi tukaendelea hivyo. Angalia hicho. Acha kulalamika. Sababu ni kutafuta laana. Mtu anafunguliwa pale, anaombewa mtu. Wewe unataka kuondoka. Kwa hiyo tumwache sasa na matatizo yake. That is not good. Hallelujah. Namba 10, kuchelewa kufika ibadani bila aibu yoyote. Yaani hapa, yaani tunaongea na wewe mchungaji, mama mchungaji, mchungaji, kiongozi, sijui kiongozi, healing team. Healing team siku hizi mnakuja kama mabosi. Madhabahu sio ya kwenu hii na wala sio ya Fred, ni ya Mungu. Msimzoee Mungu kiasi hicho. Alafu mkiona mchungaji yupo kwamba hawaoni. Wengine mnanikuta pale nje mnanisalimia sasa, shalom. Pita kimya, usiniongeleshe. Shalom, shalom. Kwa hivyo niko kimya, narudia shalom baba. Mimi niwaambia sio baba yenu, niiteni pastor. Be very serious. Kwani kazi ni ya Frenki? Kazi ya Danieli sio ya Frenki. Kazi ya Yesu aliyekufia msalabani, ambaye ni sababu ya pumzi unayovuta, akiamua kuichukua anaichukua muda huo sekunde moja. Kuchelewa katika kufika ibadani bila aibu ni chukizo mbele za Mungu na mtumishi wake. Hiyo namba 10. Namba 11, chuki baada ya makemeo. Naongea na watu hapa, siongei kwa ajili ya watu wengine, naongea kwa ajili yako unayenisikiliza. Chuki baada ya makemeo.
Kuna baadhi yenu na mnanisikiliza hapa, mmekuwa na hiyo tabia, unajisikia kuchafuka moyo, unaona kama mchungaji, kwani mimi nakukemea kwa ili iweje? Yaani napata faida, yaani unadhani nakukemea ili yani ili iweje? Labda hakuna, mimi siwezi kukemea mtu serious. Makemeo yapo yanakuja. Siwezi kukemea kabisa. Ungekaa Goba hata miezi 10 mbele kama mchungaji, na makemeo. Usikie anakemea baba tu, yoyote aliye juu yako pale, tumejifunza protocol. Unaweza kusema naacha uchungaji na hawakuangalia wewe ni nani. Yaani apostle anamkemea Pastor Japhet kama mshirika. My friend, wewe unasema umekemewa, umewahi kukemewa? Makemeo yenyewe message, umetuma tu message. Kuanzia leo acha kuvaa hiyo nini nini, tayari ushaona makemeo. Hayo sio makemeo. Wewe ni kwa utaratibu tu. Na ukishakataa makemeo maana yake dhambi imeshakutawala. Baba alifundisha. Nadhani ile ilikuwa Waebrania 13:3, kitu kama hicho. Waebrania 13:3. Kwamba ukishaona mtu anakataa makemeo tayari ameshaingiliwa na udanganyifu wa dhambi. Hakuna kitu nafurahia kama makemeo. Ngoja niwaambie, kuna mtu mimi naomba Mungu namwambia nikemee. Bila kukemewa siwezi kukua. Bila kukemewa siwezi kwenda popote. Nitabaki kuwa mjinga yule yule, nitaendelea na kiburi changu hicho hicho. Nitaendelea na kuharibikiwa hivyo hivyo. Hakuna kitu na napenda kusort out udhaifu nilionao. Unaona kuna mtu achukua muda mwambie Mungu na udhaifu gani mimi nionyeshe. Ngoja niwaambie, shetani hawapigi watu kwa sababu ana nguvu, no. Anawapiga watu kwa sababu wana madhaifu. Udhaifu wako ndio nguvu za shetani. Hiyo iandike kwa herufi kubwa. Udhaifu wangu ndio nguvu za shetani. In short, shetani hana nguvu ila udhaifu. Yaani ana hizo nguvu, lakini shida ni nini? Hizo nguvu zake zinategemea na udhaifu wako. Kwa sababu maandiko yanasema umetoa kukanyaga nge na nguvu zote za adui, maana nguvu za adui tena hazina nguvu kwako. Kwa nini adui anakupiga na kukukaba? Udhaifu wako ndio nguvu zake. So ukishughulika na udhaifu wako umemshinda shetani. Haleluya.
Amen.
Furahia makemeo kuliko kitu chochote. Haleluya.
Amen.
Na hapa ndo nikasema unachukia makemeo ni hatari sana kwako. Namba 12. Heshima haibagui wa kumheshimu. Zingatia hayo, itakusaidia kwenye huduma yako miaka yote. Wewe ambaye ni mtumishi, wewe ambaye ni kiongozi, heshima haibagui wa kuheshimu. Heshima haina hiyo tabia. Heshima haibagui wa kuheshimu. Kuna mtu wakati naongea anasema ananisema mimi, ananisema mimi. Ni wewe. Heshima haibagui wa kuheshimu. Ubadilike, tatapikwa. Heshima haibagui wa kuheshimu. Kisha ona heshima yako inabagua wa kuheshimu. Yaani unaniheshimu mimi mchungaji, msaidizi umheshimu. Unaniheshimu mimi mchungaji, lakini kiongozi wa healing team umheshimu. Kiongozi wa intercessor umheshimu. Hiyo sio heshima, maana heshima haibagui wa kuheshimu. Heshima haijawahi kubagua wa kuheshimu. Andika kwa herufi kubwa. Heshima haibagui wa kuheshimu. Na hii nimeiona mimi hii. Na Yesu atusaidie. Some people wanaheshimu watu kwa the way walivyovaa. Maana watu wanapitana na wake zao, waume zao wa maagano. Watu ambao wamebeba neema za kuwavusha. Heshima haibagui wa kuheshimu. Unaangalia nafasi yako na heshimu bila kuangalia yuko. Unaangalia jinsi ni hakika hatuwezi kuongozwa na mwanamke. Nani alikwambia? Weka some kwa waamuzi. Mmoja wa mwamuzi ambaye aliongoza Israeli alikuwa mwanamke. Haleluya. Nakumbuka kipindi hicho kwamba Waisraeli wanabagua jinsia, lakini cha ajabu alikuwa pale. Kwa sababu ni Mungu alitaka. Mungu hana jinsia, Mungu ni roho na roho hazina jinsia. Namba 13. Madhabahuni utapanda kwa kibali na sio uwezo. Wewe ambaye umeacha kuandika unategemea nini? Hebu andika. Tumie picha ya kuandika. Yaani kuna mtu hapa ameshachukia.
Atamani kuendelea kusikia. No, hiyo mizimu tayari imesimama hiyo. Madhabahuni utapanda kwa kibali na sio uwezo. Utapanda kwa kibali na sio uwezo. Sawa eh? Watu hawapandi madhabahuni kwa sababu wanajua sana. Hakuna kitu kama hicho. Kwa vitu vinaendelea basi, vinaendelea kwenye kanisa, makanisa haya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Namba 14. Namba 14, kama moyo wako ulivyo, hakikisha ndivyo unavyoishi. Kama moyo wako ulivyo, hakikisha ndivyo unavyoishi. Tuwe makini hapa. Kama moyo wako ulivyo, hakikisha ndivyo unaishi. Shetani akiwa mbinguni ameshaingiwa na mawazo machafu moyoni. Matendo yake yalikuwa masafi kabisa, lakini moyo wake ulikuwa mchafu. Acha maigizo, mchungaji. Ni chukizo kubwa sana mbele za Mungu, yaani ni chukizo la ajabu. Unaishi dhambi za siri huko za kutosha, hautaki kuziacha. Unajua kuwa na dhambi ni swala jingine. Kuna watu ambao wanateswa na dhambi na anatamani aiache, analia, analia, huyo tunamuelewa. Kuna mtu ambaye anaishi hiyo dhambi na ameshaizoea na anajihesabia haki na yuko tayari kusimama na akasema wengine vitu vibaya ambavyo yeye anavifanya. Usiishi kwa matendo, tuishi sawasawa na moyo wako. Acha maigizo, acha unafiki. Kiongozi yote anaishi hivyo, Mungu anamtapika. Huyu ana ugomvi na Mungu. Huyu huduma haiwezi kukua. Utaendelea tu. Huduma ikikua ujue ni ya shetani, maana na shetani huwa anakuza huduma. Lazima mjue hicho. Shetani ana makanisa yake, ana watu maelfu. Swala sio idadi ya watu. Swala ni nani aliye nyuma ya hiyo huduma. Unafanya wewe au anafanya Bwana? Anafanya Bwana au anafanya shetani? Kama moyo wako ulivyohakikisha ndivyo unaishi. Tuache kuigiza, tuache kuigiza. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii ni kazi ya Mungu. Na Mungu kwetu ni Bwana. Kama ni Bwana maana yake sisi ni watumwa. Lazima ukubali kuwa mtumwa. Yaani kuna mtu anakaa anasema huduma huduma kila siku, maombi maombi, mifungo, yani anasikia mifungo haiishi haiishi. Tunatoka au tena na mchungaji naye anasema tuongeze mifungo. Eti anasema 100 na milioni. Unamkoromea Mungu na hujui wewe. Mimi sio mimi. Nilishawaambia I am dead. Ukiniona mimi nimesimama mahali ni Yesu kasimama. It is not me. Wewe ukiendelea na hiyo tabia, kuhani wote wa Mungu, ukimwona baba evangelist kasimama mahali ni Yesu kasimama.
Amen.
If you keep thinking unaona mrefu, ufupi, sijui mwembamba, amekonda, nywele nyingi, nywele amefuga za nini sasa? Anamuiga baba, anamuiga baba. Mimi nasikiaga mawazo ya watu. By the way, Mungu ananisaidia. People na mawazo ya ovyo. Yaani mtu unaona Jumamosi naenda Goba, naenda na wazo naenda kujipendekeza. Kwa hiyo niwaambie, sikuletwa Zanzibar kwa kujipendekeza. Nilikuwa sijawahi hata kumfuata baba eti naenda baba zote aliita. Kwa hiyo kujipendekeza, kwa kukaa mbele na nilikuwa mtumishi. Nilikaa nyuma huko. Kuna mtu anaenda nakaa na watoto kabisa huko. Na chukua katoto kamoja na beba. Wewe leo. Wewe leo unadhani mimi ni wa kujipendekeza? Si Yesu alinipendekeza. Mimi sijawahi kujipendekeza. Yesu alinipendekeza kwa baba yangu. Kiroho. Wewe unataka kujipeleka peleka mbele mwili. My friend, una tafuta mechanism za kupita pita huko. Upewe nafasi fulani fulani. Hata mimi ukija kwangu sikupi nafasi. Nikishaona unajipendekeza na kuweka pembeni. Watu sipendi watu wanaojipendekeza. Kwa sababu hao mara nyingi wana roho ya uchawi ndani yao. Hao ni watu wazuri unavyowaona mbele yako hivi. Lakini sirini kwenye mioyo yao wanakusema vibaya. Washajilinganisha na wewe, wanakuona hata wewe upo hapo tu bahati mbaya.
Leo ni somo chungu sana kwa baadhi ya watu. Sikiliza hivyo hivyo, meza, ukimaliza ukanywe maji.
Amina.
Amina.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina baba.
Kiongozi mchungaji, unapanda madhabahuni. Ni mchungaji, kwa tuzingatie hivi, tuseme hivi, jiweke vizuri. Kama ni mchungaji panda madhabahuni, ni mtu yoyote kiongozi, hakikisha maisha yako yanafanana na madhabahu. Maisha yako yafanane na madhabahu unayopanda. Maisha yako yafanane na madhabahu unayopanda. Maisha yako yafanane na madhabahu unayopanda. Huwezi ukawa huko kwenye sehemu, huwezi ukawa kwenye ile madhabahu uliyopo, halafu yaani una kipindi kesho upo pia Mungu tamthilia part 1, part 2, part 3, part 4, halafu eti kesho neno tayari nalo neno nimeshalipata, Roho Mtakatifu anasemesha pale pale madhabahuni, unaenda na fungu na andiko lako moja, wapinganao na Bwana watapondwa kabisa. Unashika hapo hapo, unashika hapo hapo. Wanaoshindana na Bwana, nataka ni kwa mtu wanaoshindana na wewe, washindana na Bwana atakaye kugusa mtoto wa Mungu. Nataka nikwambie Mungu wetu ana nguvu, Mungu ana nguvu, lakini sasa anafanya kazi kati ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Usitumotivate for the wins. Fundisha kazi za huyo Bwana. Wewe unaendesha TikTok, Mungu anasema na wewe. Wewe ambaye bado unaendelea na movie, Mungu anasema na wewe. Unakesha Facebook huko na unaangalia vya ajabu. Ungekuwa tunaangalia mafundisho tungekuelewa. Mafundisho usikilizi. Baba umsikilizi. Unakesha TikTok na unajiita mtumishi wa Mungu. Wewe acha utani. You are still playing. Unacheza bado, unacheza. Unacheza na hiyo nafasi. Hayo mafuta hayo yatakupiga, yatakupiga. Yatakupiga. Bahati mbaya ukikataliwa kwenye madhabahu kama hii, my friend, umeharibika. Ukaharibikia kwingine. Maana hapa ni Mungu mwenyewe kaka. Lazima ujue hii madhabahu ya Rejisemi inatolewa kwa ajili ya vizazi. Ndio maana wachungaji, maana Mungu ana long term agenda na hii madhabahu. Usifikiri tu ya kizembe kwa sababu ya life yako. Mungu anakutoa. Ndio tayari kuua mtu. Huo ni upendo pia, maana kwa mwanae msalabani kwa ajili ya wengine. Kwa kukutoa vile vile kwa ajili ya wengine. Narudia tena, ikiwa alimtoa mwanae msalabani kama alama ya upendo, anaweza akakutoa hata wewe kama alama ya upendo kwa ajili ya wengine. Hiyo iandike, sio kujisahau ukavimba. Mungu anaua, usifikiri au anaua. Ikiwa alimtoa mwanae wa pekee msalabani kama alama ya upendo, akafa kwa ajili yetu sisi, mimi na wewe, anaweza kukutoa wewe ambaye umekaa hapo kwenye uchungaji, kwenye uongozi hapo umekaa, alafu kuna vitu unafanya ambavyo vinawakosesha wengine. Mtu anakuja madhabahuni anakuta kiongozi fulani anatongoza, wewe unachafua jina la madhabahu ya Mungu. You will die. Wewe kama hicho kitu utafuta. Wewe utatesa, wewe ni timu, ni nani? Unatongoza mshirika wewe. Namba 16. Namba 16 hili zingatia. Baadhi yenu mnaonisikiliza sasa hivi mtaondolewa kwenye nafasi kama endelea na utoto. Naomba nitumie neno mtaendelea na utoto. Ni Bwana anasema na wewe unanisikiliza hapo. Haya si ya Mungu, my friend. Nimesikia vizuri. Namba 16. Baadhi yenu mtaondolewa kwenye nafasi hizo kama mtaendelea na utoto. Utoto ni nini? Hivyo vitu nilivyovisema sasa hivi bado unavishikilia. Namba 17. Hiyo umeshaandika, baadhi yenu mtaondolewa kwenye nafasi hizo Kama mtaendelea na utoto. Na kuombea Mungu sio wewe. Lakini kama ni wewe utatolewa tu. Inakuombea sio wewe unayenisikiliza.
Amen.
17. Unanisikiliza? Memute. Nataka niwaambie mtanunua gari. Gari nunua tu. Maana hiyo huo ni uhakika. Enzo, unanisikia?
Amen.
Enzo, unanisikia? Pastor Abednego.
Baba, naam baba.
Amen, amen.
Amen.
Bwana, unanisikia?
Amen.
Sikiliza na masikio. Useme sio mimi. Yaani shetani anavaa watu unabadilika sekunde mbili. Wewe unajua kabisa. Haleluya. Useme sikuombee hiyo.
Baba, samahani, namba 17.
Namba 17 inasema unachelewa. Tuko 16. Haleluya. Namba 17. Kama mtaendelea na utoto. Namba 17. Uzani, okay. Uzani kwamba akitoka kwenye kiti wewe utafanya zaidi yake ni chukizo mbele za Mungu. Haya ni mashindano, healing team, wachungaji, viongozi. Huduma sio kile tunachofanya, bali ni utii katika kile Mungu anaelekeza. Kama sio utii, huduma umeshashindwa. Kwa acha kutafuta hiyo sasa kumtii mwanadamu anayeonekana. Upewe nafasi, Mungu anakuelekeza fanya hivi, utafanya? Hawezi. Ndio anaonekana tena kumheshimu. Anayekuona kila siku amekwambia usinyoe denge, umenyoa denge. Mungu amekwambia usinyoe denge ambaye haonekani. Utaishi impossible. Bali Mungu anasema kupitia watu. Hiyo ni namba 17. Huduma sio kile tunafanya, bali ni utii katika kile Mungu anaelekeza. Tuelewane hapo. Namba 18. Hapa tusikilizane vizuri. Jifunze namna ya kuongea na kiongozi wako. Means awe mchungaji, awe mume wako, awe baba yako wa kiroho, awe mtu yoyote mwenye mamlaka. Kuna namna ya kuongea. Hivi vitu ufalme wa giza wanavijua kuliko Mungu. Jifunze namna ya kuongea na mchungaji wako. Jifunze namna ya kuongea na mume wako. Jifunze kuongea na yoyote mwenye mamlaka. Unajifunzaje? Kwa hii point namba 18. Unajifunzaje? Hizo point sasa naanza kukutajia hapa. Angalia postures. Angalia postures. Postures ni nini? Ni namna unaongea naye. Yaani mtu una mchungaji, unaongea na mimi mbona umeshika bega? Mara umeniwekea mkono kwenye kichwa, mara umesonta sijui nini. Mara tunaongea umenishika shati. My friend, takupiga fire. Angalia postures. Na fire sio fire hiyo inayofikiria ya kanisani. Haleluya. Yaani maana kuna kapepo huko ndani ya kushughulikiwa. Angalia postures. Hata washirika wanaongea na angalia kiongozi. Kama mshirika anaongea na tumbo. Hujakaa vizuri kashika mkanda amechomoa. Na wewe umekaa tu unacheka. Unadhani unyenyekevu? Sio unyenyekevu, ni ujinga. Mshirika mmoja mimi alikuwaga zamani anatuma message. Anatuma message kama shalom baba. Shalom. Anaongea ongea kazi, anaongea na mpenzi wake. Nikampigia pale pale simu nikamwambia, wewe jiangalie. Najua una roho ya bahari lakini sasa unairuhusu.
Kana mzee kagoma kuja kanisani, hapa anatuma tu message. Oh, nimeota leo. Oh, lakini unaongea na mchungaji wako. Mimi ninavyoongea na baba kuna namna ya kuongea naye. Na kuongea na mchungaji mwenzangu kuna namna ya kuongea naye. Na hii posture lazima ujue ni mchungaji na mchungaji pia. Wachungaji mnaongea kama wauni. Oya, vipi mwanangu? Mbele ya washirika. Haya, haya. Tupita wote huko acha. My friend. Ndefu sana tunaenda. Kama tutakuwa watu wa namna hiyo, hawa watu tutawapoteza. Na Mungu hataki wapotee. Kwa hiyo kwenye namba 8, kwenye kujifunza namna ya kuongea na mchungaji wako, angalia postures, no, namna una. Lakini kitu kingine hapa, angalia sauti yako. Angalia sauti yako. Wewe unapayuka. Unamwita mchungaji mwenzio unapayuka huko. Mchungaji. Jamani, siku kwa mshirika mwambie hebu kamwite yule. Hata mshirika aenda amkimbilie kwa mfalme. Mshirika hata akipayuka haina shida. Amen. Lazima tujifunze, hizi ni ethics. Hizi unafundishwa hapo makao makuu. Hizi ethics bado tunafundisha. Na mimi nataka, kwa sababu kama madhabahu itaanza na vitabia tofauti na makao makuu, ile connection inakuwa haipo. Angalia sauti yako. Kwa hiyo nakwambia hivi vitu ukivizingatia utashangaa baba anakutokea kwenye mkono na kuelekeza na utainuliwa. Ile neema iliyo juu ya baba ile inayotiririka kwa mtatiririka kwa kiurahisi. Sasa ufanye yale ambayo mbeba maono kapewa kuyafanya, alafu nategemea neema iongezeke. Watakuja watu wa kawaida kanisani, watakushinda kiuchumi, watakuvuka kiuchumi, kihuduma, kila eneo. Tashangaa mimi nampendelea sana huyu mshirika, nampendelea sana huyu. Bwana anapanda yetu madhabahuni. My friend, Mungu ndo anayepandisha watu madhabahuni. Wewe umekaa hapo unafikiri nafasi zinalindwa mwilini. Wewe unafikiri kumpigia mchungaji simu kila siku, unaendeleaje? Umekula? Nikutumie vocha? Ndio unafikiri hicho kitu ndio kitakupandisha madhabahuni? Mimi unanitumia tu, kama nikisikia kuichukua naichukua, lakini usitegemee ndio inanihonga hiyo. Yaani hapo tena unajidanganya. Hizi kazi my friend. Unajua nilipokuwa naanza hii huduma, I saw somebody alikuja ghafla tu, niko ibadani, kaja na kitu fulani hivi kizuri cha bei kubwa. Sasa nikakaa nikauza, nikamsikiliza. Nilipokuja nyumbani nimekaa naomba, nikagundua anautafuta moyo, yaani anataka ku exchange moyo, ana exchange moyo. Una exchange vipi moyo mpendwa? Acha, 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 acha. Na lazima wachungaji tujifunze pia. Kuna watu watakuja kwako, anakuja kukujaza upepo. Oh, unajua kuna mmoja nilionaga, kuna mmoja hivi kasimama kwa nyuma anaongea naye, anamwambia maneno ya mashindano, anamvimbisha kichwa, anataka kichwa kipasuke. Bahati nzuri naye alionyeshwa huyo mchungaji hapa hapa maneno. Kuna washirika watakuja watakujaza maneno upasuke. Oh, kwa kweli mchungaji anampendelea sana, anampendelea sana. Nakuta kama mzee wa kanisa hapo hapo labda nimemweka kafululiza labda ibada, kaongoza ibada tatu au kwenye kufundisha sadaka pale, au nasikia mzee mchungaji, mbona anamweka sana mke wako? Mwata vizuri. Hey, na anavyosema kapewa na Bwana mlee, wewe kujiongeza kwa kujiongeza hiyo si people, mawazo yameharibika. Na wewe sasa unakuta tayari moyo ulishaharibika na unaanza kuangalia unasema ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lazima uwe makini, utaletewa maneno machafu. Sifa yoyote. Ngoja nakwambia, ukipenda sifa umefungua mlango wa kiburi. Sifa ndio zilizomletea kiburi shetani.
Ni mwalimu. Alikuwa anasifiwa sana. Ukipenda umefungua mlango wa kiburi. Mimi nilikuwa nafuatilia Yesu akiwa anasifiwa. Nimeona anasifiwa ile aibu. Oh, ibarikiwe tumbo la mwanamke aliyekubeba. Oh, de. Kote alipokuwa anamsifia hakuwahi kukubali hata moja. Zote alikuwa anasema anamlilia, anamwambia mlilie mimi wageni tokeni. Anamsifia alibarikiwe tumbo lililokubeba, anamwambia abarikiwe alishikale neno hili. Alikuwa apokei sifa zao. Umesifa kidogo, ni kweli, ni kweli, hata mimi naona hicho kitu. No, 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 stop that. Kwenye kujifunza namna ya kuongea hapa mchungaji au kubehave kama mchungaji. Sawa. Zingatia hili hapa. Kwa mfano mimi ni mchungaji wako. Ni pale kanisani. Hivi mimi ndo kukufuata wewe unataka unifuate uniambie. Ndio siwezi mimi nika unajua shida watu ni vile heshima haiangaliwa kumheshimu. Yaani kuna mtu ile anaona linawezekana kwa baba yangu, lakini kwa mimi ambaye nataka nilee nafsi yake haiwezekani. Ni matatizo hayo. Mimi nimekaa ndani kanisa, uniita baba, njoo huku, kuna mgonjwa huku nje. Nimeshindwa kupiga taratibu kunifuata. Hiyo zingatia. Zingatia. Kitu kingine cha kuzingatia hapa, mchungaji, unapotuma message kwa baba yako au wewe mchungaji, sasa una mchungaji mfano kwa mchungaji msaidizi akakaa kimya asipojibu, usianze kuchukia. Oh, anavimba siku hizi huyu naye. Huko 700 tu tayari ameshaanza kwa kitu kifika 3000. Una uhakika kwamba aliona message yako akaacha tu kujibu? Maana mimi kuna message kiukweli wanaziona na sipati kibali cha kujibu. Usinilazimishe kujibu. Alafu you don't have that authority ya kumlazimisha baba yako au message umetuma. Watu walikuwa unakuwa vile baba sasa pale kupashana. Unajua mpaka message za wachungaji wajibu kwa sababu umetuma. Kwa sababu amesikia kujibu. Hiyo itakusaidia kutokuwa na uchungu kwa lazima. Na nielewa mtumishi wa Mungu. Kuna watu
Amina baba.
ethics zingine.
Pastor, samahani, ina stuck. Samahani, hatujaelewa hapo, ina stuck, ina stuck.
Anasema kwenye eneo la ujumbe, yaani vitu vitatusaidia pia kupona mioyo. Ukituma message kwa kiongozi wako akakaa kimya, usichukie, usijisikie vibaya, kwa sababu sio lazima muda huo sasa ameiona hiyo message au kibali cha kujibu, au ndio simu imeshapotea hivyo.
Amina.
Amen.
Amina.
Hii inasumbua watu kwa sababu hii baadaye inakuwa, kwa sababu baadaye inakuwa kubwa yangu message ziko 7,000 utajibu za watu wote. Haya, mchungaji na wewe umetuma, unalazimisha ujibiwe. Hiki kitu nawafundisha kwa sababu ndio kinatokea kwa baba sasa hivi na kitakuja Zanzibar. Kwa hiyo kuandae mapema. Amen. Kitu cha kuzingatia
Mm.
kwa sasa kitu fulani, sawa. Kwa mfano kitu kingine ni 18 pale pale tupo, ukikutana ukienda kwenye kikao fulani, si ndio? Sawa, kikao fulani hivi, kuna mchungaji wako, kiongozi wako, chukulia mimi na wachungaji wengine wapo, au kubate baba akauliza swali kwa viongozi, sio unaelewa mpaka hapo? Usikurupuke kujibu. Kuna siku tumekaa Tumeenda kule makao makuu, tumeitwa na baba saa 8 sijui saa ngapi, saa 7 usiku, kwa matawi yote. Baba anauliza kuna tatizo lolote? Sasa anauliza na kuangalia kiongozi wa matawi yote ambaye ni apostle. Kuna mtumishi mmoja alikuwa hajafundwa, hajaelewa pale GCM. Kuna tawi moja yupo huko. Mama, baba, kwa kweli mimi kule kwangu kuna shida. Kuna shida nyingi sana kwa sababu wale washirika wa mwanzoni niliofanya wote kumbe walikuwa tawi. Kwa wameondoka sasa hivi sina mshirika hata mmoja. Utovu wa nidhamu. Kitu kama hicho alitakiwa afikishe kwa apostle, apostle afikishe kwa baba muda ule. Au pale pale akiwepo alipaswa aandike karatasi apitishe kwa apostle amwambie nisemee hili. Wewe ushakurupuka, hii ethics, hii protocol za kiroho. Haleluya.
Amina.
Ni lazima umekuwa kwa heri na kiongozi wako kwamba ongea. Haleluya. Sio unaongea tu hujapewa go ahead. Eneo jingine tuzingatie protocol hizi hapa za kuzingatia. Hizi protocol baba anasisitiza sana. Ukikuta mahali kwa mfano kama sisi, mfano mimi baba yangu yuko mbele, baba wa kiroho yuko mbele, alafu nipo nyuma yake kwenye viti vya nyuma hapa. Ni kanuni na ni protocol za kiroho. Akisimama kwa mfano, kama kuna mhubiri anahubiri pale, akisimama kupiga makofi, lazima na mimi nisimame. Kama yeye kasimama huwa, yani kama yeye amesimama kwa appreciate huyo mhubiri pale mbele, mimi ni nani nisisimame kwa appreciate ambacho baba yangu akiwa ame appreciate? Kuna mtu
Amina.
Amen.
Ni sawa pia na kwenye chakula. Tena wachungaji wapo, mzee wa kanisa mara ghafla umerukia utupoti. Amen. Lazima ujue anayefungua ni nani. Lazima kwanza aombe ambaye ni kiongozi wako. Kwenye familia lazima watoto wafundishwe. Katoto wamekuja wageni kanafungua mpaka au kumepakuliwa pale, kumepakuliwa chakula pale, amesharuka kwenye nyama, hamjaomba. Iko hivyo hadi kanisani. Napata nipata 2010 na ngapi huko nyuma. Nilipata kama wakuu. Nilikuwa sijui, lakini na mimi nikajifunza. Sasa wale wakuu na wakwambia sio Watanzania au yaani hao ni Watanzania hapo, lakini kuna watu wa Kenya wachanganya Poland. Kwa sababu na mimi nikawa invited. Yule mtumishi wa Mungu akaniita. Kaambia kula huko, yaani sio kuna mahali petu tunakula, wakuu walikuwa wanakula kwingine. Sasa mimi nikaitwa. Baadaye nikakuta kuingia kuna kifoleni, unapewa sahani fulani. Yaani ni vitu vya sio vya kawaida, kisahani tu. Nikachukua kile kisahani. Meza ipo kule, lakini hawa watu wamepanga foleni hapa. Ngoja nifuate. Nikafuata foleni huyo. Kumbuka mimi wengine wote ni watu, yaani mdogo mdogo wa tafsiri ya kwamba nafasi. Nikafuata, nikafika wanapakua. Wanapakua ule wali mweupe sijui kidogo wanaweka. Kidogo watashiba kweli. Wanaweka kwa sababu kuna wali mwingine pale mchafu. Okay, sawa. Tulipomaliza pale, kumbe kuna eneo tena unapiga kona mnaenda kuna dining sasa, ile ndo ya chakula. Mimi nimeshajaza wali huku. Nimefika pale kwenye meza, kuna yule ambaye ndio kiongozi mkuu. Yule kiongozi mkuu pale tumekaa, ni meza zile za kishua zile za kuzunguka. Unakuta mezani pale kuna kila kitu. Hausemi mama John, hebu lete sukari. Unakuta kila kitu kipo pale mezani, unazungusha tu. Kwa hiyo unazungusha sasa unatakiwa uwe mstaarabu. Akizungusha mmoja hutaki kuzungusha. Kwa sababu ukizungusha mtaanza mashindano. Sio mtu amewahi kuziona hizo meza.
Amina.
Zinahitaji nidhamu kuliko kawaida. Sasa mimi nimeona kwanza nimeshajaza wali, nimefika wali ule mweupe, wali wa pilau, nimeshaweka na minyama huko mikuku, lakini pale mezani kuna zaidi ya hicho. Nakuta pale mezani kuna mayai tu, yaani mayai tu yamekaangwa, yaani kuna vitu vizuri vizuri, kwanza tengeneza za rangi tofauti tofauti, nipige hesabu. Sasa nimeshaona mayai, wanapenda kweli mayai kipindi hicho. Kasema mbona anakata kidogo kidogo. Sasa wanapokuwa unazungusha uangalie watu, mimi nikajisahau bwana. Ile nazungusha hivi au mimi nilitumia nguvu, wenyewe wanazungusha kidogo kidogo. Wazungu wale wako hambo kidogo. Sisi tumekulia maeneo ya vita. Hata chakula chenyewe cha ugali tengwa hapo ni vita. Yaani lazima mshindane. Nikazungusha kwa nguvu meza kwamba kuna vita. Kwanza wakakaa pale. Aliyeniita yule baba aliyeniita akaniangalia tu.
Nakuja.
Nadhani alijua nimeshaelewa nilichokosea. Cha kwanza nimejaza chakula kingi, ikabidi pale mezani nisichukue kitu, maana kujaribisha, yaani ni ashumu tu kama kwamba sasa kwanza nilikuwa sitaki kula vya meza, kula hivyo vya pembeni. Maana yake nini? Hiyo tayari ni nidhamu yote ebomana wanaita haipo. Ipo hivyo watu kwetu zaidi ya hapo. Kana wachungaji wenzio pale, my friend, hawajaanza kula, ushaanza kula. Subiria. Kwa sababu kweli niwaambie tunaenda kwa wakuu kiasi kwamba tutakuwa tunakutana hata wachungaji 70. Hivi vitu tunatakiwa kuambukiza kwa wengine, hamfundishwi nyie tu. Hajaanza hata kuongea, hujaambiwa uanzishe hata maombi ya chakula. Nadhani mchungaji tuanze kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, wewe who are you? Hupaswi kuanzisha maombi, uko na mchungaji wako. Hata kama sipo mimi, kuna msaidizi pale. Lazima msaidizi ndo aanzishe. Haya ni healing team, si mna mwenyekiti wenu? Lazima mwenyekiti ndo aanzishe. Wewe utaanza kujichukulia hatua. Hizo ni protocol lazima uzingatie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana nadhani kuna Angel anakumbuka Angel anakumbuka tulipokuwa pale wapi Welezo pale. Ghafla watu wakaja wanatoa wazo. Jamani, sasa watu wamekaa tu humo ndani, si angekuwepo anayejua kuomba basi aende akaombe. Angel huyu hapo kaenda. Tena mimi si ndio nilimwambia. Angel kaenda pale.
Kuimba.
Kaanza kuimba. Wamekuja ambao wamekaa chini ya malezi. Wanasema huyu ni nani kamruhusu nani kuimba? Kwa sababu gani?
Ndio.
Maelekezo hayatoki kwa mchungaji. Yanatoka kwa baba mwenyewe. Kuna mtu ananielewa hapo?
Amen.
Amina.
Naelewa faida ya protocol sasa.
Mm.
Akashushwa pale. Akaambiwa hapana, baba hajaruhusu bado. Sisi tunaelewana mpaka hapa.
Amen.
Lazima ujue kama upo na mwenye mamlaka zaidi yako, yeye ndo ana control unless others amekwambia wewe. Sema amina.
Amen.
Wakati wa chakula kama hajaanza kula, wewe upaswi kula. Na wengine unakuta kwa mfano ni kwenye kikao, jamani, kwenye kikao. Wewe umeingia kwenye kikao labda kikubwa 60. Sawa? Umekuta wenzio wamesimama. Huwezi kufika ukakaa. Hiyo ni kinyume na protocol. Amina.
Amen.
Lakini sometimes pia baba au mchungaji ambaye ana mamlaka zaidi yako amefika, labda mlikuwa mnamsubiria, kafika amekaa, haipo hivyo. Hata darasa mtu jamani, hata shuleni tu haiko hivyo. Mwalimu akiingia mnasimama, iko hivyo. Hata wanajeshi wanatushinda. Maana ni nini? Wachungaji, viongozi, mnaona kaja kiongozi ambaye yuko juu yako, umekaa kwenye kiti, simama, hebu simame ili yeye aje. Akikaa na wewe kaa, kama hajakaa usikae. Kuna siku nimeenda moja hivi na wachungaji, nilikuwa na Baraka, Pastor Baraka, nilikuwa na kanisa, nilikuwa na mama mchungaji na nani mwingine, tulikuwa watatu, si ndio? Tulikuwa watatu. Kuna tatizo lilitokea pale, Mimi nikawa nimechukua hatua fulani, nashangaa wenzangu wote walikaa hivi, mimi mchungaji wenu nimepiga magoti, nyinyi mmekaa mnaniangalia, mnashuhudia mashahidi wa Jehova. Ni kukosa ufahamu. Ni kukosa ufahamu. Wewe mchungaji kinama, wewe umesimama, kwa wewe ni mkubwa kuliko yeye. Yaani hizo ni protocols ambazo mbinguni utazikuta. Haleluya. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yoyote aliye na kiburi haya anayoyasikia na yasema ataona ni takataka, kwa sababu ameshamkataa Mungu, ameshakataa taratibu, ameshakubali kuwa na kiburi. Kitu kingine ni aibu kwenye kikao wewe kuja umechelewa zaidi ya kiongozi wako, ni aibu kubwa. Lazima ujitahidi sana usiwe na sherehe. Lakini pia ni aibu sana ibadani, wachungaji wenzio wote wamefika, wewe peke yako ndio hujafika na unakuja umechelewa. Ni aibu kubwa, ni aibu. Haleluya. Kitu kingine, mchungaji, usizungumzie mchungaji mwenzio kwa mabaya, unamchafua. Acha, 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 acha. Udhaifu wote. Kuna wale ambao mmefuatilia movement za Pentecost, kuna wakati hapo nyuma kulikuwa na mtu anaitwa Jimmy Swaggart, alishafariki. Alafu kulikuwa na pastor mwingine na yeye alikuwa maarufu sana hapo nyuma, walikuwa ndo wana fulani ili kipindi hicho. Si tumeelewana mpaka hapo? Ni watu ambao walichukua uamsho huko nyuma. Huyu Swaggart alikuwa na tabia ya kumsema vibaya huyu mwingine, kwa sababu huyu mwingine shida yake ilikuwa mwinjilisti lakini mzinzi. Kwa anatuma hadi watu wanachukua video akamdhalilisha hadi huduma ikafa. Ilivyokufa na yeye alikuja akaja siku moja tu sijui imetokea nini, na yeye kaanza kuanguka kwenye uzinzi. Tena yeye ndo ikawa mbaya zaidi hata huyo mwenzie, hadi akawekwa ndani. You see? Sasa hii nilisikia mchungaji mmoja anazungumzia udhaifu wote unaosema wa mchungaji wako kwa watu ili aonekane mbaya, kwa sababu kuna wale ambao wanasema kwa baba yake wa kiroho ili asaidiwe. Kuna wale ambao wao kazi yao ni kumchafua ili aonekane mbaya kwa mchungaji. Wewe na wewe kuna udhaifu unao utakuja ufunuliwe. Yaani hiyo huwa ipo tu, ni mbegu unapanda na hujui. Haleluya. Mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Lakini hicho tuzingatie.
Amen.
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 Lakini pia unapopewa kazi yoyote na mchungaji, niwe mimi au mchungaji yoyote msaidizi ambaye yuko chini, kwa sababu kazi zote anazofanya lazima ziwe zimepita kwangu. Akikwambia maana yake ni nini, imepita kwangu. Kama imepita kwangu, akakwambia kazi fulani uifanye, hakikisha unarudisha ripoti. Jamani, hiyo ni muhimu sana. Unaambiwa akafanye kitu fulani na fulani, rudisha ripoti. Tumekwambia nenda kainjilishe wapi kule Jambiani. Unaenda kuinjilisha Jambiani afu unarudi tu. Hakuna kazi kama hiyo. Jamani, this is RGCM. Baba akitutuma mahali tuna ripoti. Ndio maana hata sisi kila ibada tunatuma ripoti. Na bado mwisho wa mwezi natuma ripoti. Haleluya.
Amina.
Hakikisha unarudia ripoti. Mzee wa kanisa nimekwambia fuatilia watu kadhaa wa kadha. Lazima uniambie wanaendeleaje. Msaidizi mchungaji nimekwambia fuatilia mtu fulani, niambie wanaendeleaje. Ukikaa kimya unakaa kimya, sasa nilikwambia ili iweje? Si bora nisingekwambia. Lazima tuende hivyo.
Amina. Amina.
Huko hivyo kushakataa unyenyekevu. Kama kwa mwanadamu huwezi kufanya hivyo, kwa Mungu si utakuwa mwigizaji. Kitu kingine, usione makosa ya wengine wakati unaambiwa makosa yako. Yaani ndio shida kabisa kwa viongozi na watu wakuu. Usione makosa ya wengine wakati unaambiwa makosa yako. Yaani kuna mtu anaambiwa kosa lake anaona mwingine. Unajua anakwambia wewe ndo una kiburi, unaanza kusema unajua hawa na kiburi sana. Wewe, it is you. Au mwingine kwenye akili yake akisikia fundisho fulani anasema linamhusu John.
Linamhusu John, linamhusu mzee hili, linakuhusu na wewe na hujajua tu. Usione makosa ya wengine wakati unaambiwa makosa yako.
Amina.
Tuzingatie hilo. Kitu kingine, mchungaji, zingatia namna unavaa. Unavaaje mchungaji? Vaa vizuri. Unakula nini? Lazima uwe makini. Hata mchungaji una maembe barabarani unatafuna. Upo na chungwa barabarani unakula. That is not pastoral ethic. Hiyo sio maadili ya kichungaji. Nataka niwaambie hizi kazi sio za rohoni, tuna mwilini pia. Haya, unakutana na washirika na wewe. Na kuandaa kwa sababu wewe ni mtu mkuu ujae.
Amen.
Yaani siongei vitu vya leo. Siongei vitu vya leo my friend. Hivi ni vitu ambavyo unapaswa uanze kuviishi sasa hivi. Usifikiri utaanza kuishi eti nasubiri kanisa lifike watu 3000 ndo nitaishi. Unaanza sasa hivi. Kama ukishindwa sasa hivi hata wafike 10,000 utakuwa. Sema amina.
Amen.
Mchungaji, kuna wachungaji jamani, mnapokea simu mnaongea kama wahuni. Wewe ni aje? Hiyo tutaipampu vizuri tu, hiyo tutaichomeka vizuri hiyo, tutahakikisha tunaiweka, tunaifanyia mafekeche fulani. Yaani mambo yamekaa nini? Yamekaa gwele. Yamekaa mwake mwake. Hey, wewe unataka uchungaji au unalazimishwa? Kama vile muuni. Na wengine sasa mna marafiki wauni. Labda nikwambie, sio kosa kuwa na marafiki wauni. Shida ni nini? Wameshakumeza. Yaani wamekuforce ongee kama ili upatane nao. Ni kama wanakulipia pumzi. Waambie waje kwa Yesu, kama hawataki achana nao. Wewe ndio umeshakuwa slave. Ukienda kwao unavua uchungaji. Unaanza kuongea, unavua, sio kwamba eti ili waje kwa Yesu. Kwa sababu hutaki kukosana nao. Alafu unaona ndani yako unaona kama utakuwa mshamba. Kwa hiyo endelee na wewe kuwa mjanja. Yaani unaona kama ndo ujanja fulani. Mchungaji, unachokitafuta ni tatizo. Ni tatizo kweli kweli. Sema amina.
Amen.
Zungumza kama mchungaji. Hao wahuni, ngoja nikwambie, kama wewe kweli umesimama kwenye ethics kama mchungaji, kwanza wanatakiwa wajue wewe ni mchungaji. Wanakuita mchungaji, wanasema acheni hilo jina bwana, msiniite mchungaji bwana. Nyie vipi bwana? Mimi msela kama nyie. Serious. Serious kweli. Wewe lile dili linaendaje? Lile dili mwanangu. Yaani wewe unadhani mpaka leo unadhani kwamba kuwa muuni muuni ndio ujanja? Hata leo hii. Hapana. Kitu kingine zingatia kama mchungaji, kufanya jambo lolote kwa kuchelewa ni kutokutii. Chochote unachofanya kwa kuchelewa ni kutokutii. Lazima uanze na toba ili uondoe hicho kitu. Na kusahau sio sababu ya msingi, ni alama ya mazoea. Tunaona unasahau sahau vitu unavyoambiwa na mchungaji, umeshamzoea huyo na ulikuwa hujui. Fanya hiki, nilisahau. Lakini kuna mmoja hivi angekwambia wala usahau. Ni mke. Mwambie mume wako fanya hiki, nilisahau mume wangu. Nilisahau mume wangu, na sahau sahau kila siku. Mchungaji akikwambia unatii, sasa ni jambo zuri kwa kweli, kwa sababu mchungaji yuko juu yenu wote wawili kimamlaka, lakini watoto wake. Lakini unakosea, kosa liko pale pale, kosa halijaondoka. Kufanya jambo kwa kuchelewa ni kutokutii. Usahau sio sababu ya msingi, ni alama ya mazoea. Mimi ukiniambia tu nimesahau, najua tayari ushanizoea huyu. Jamani, unapoongea na mimi kwa njia ya kushika mabega, ukinishika bega nitakupiga ngumi ya tumbo.
Amina.
Amen.
Zingatia hiki kitu kingine, utani mbele ya mchungaji. Kuna watu mnataniana na Kevi, mmekaa mnapiga utani, leo naanza kuwataja majina sasa, na utani ndio, lakini sasa mnaangalia utani, yaani mko nafanya deliverance huko, nyie mko huku nyuma mnatangana lakini mtoto mtaniane vizuri. Kwanza hapo mchungaji mmoja, mwingine sio mchungaji. Huo utani mnatoa wapi? Hakuna utani my friend, hata kama ni marafiki. Utani mnakaa mnatania dakika 10 na utani huo unakuja unapita. Ule utani unapitiliza mpaka umekuwa mzaha. Unajua kuna utani yaani umeshakuwa mzaha sasa. Na Yesu anazuia hicho kitu cha mzaha, Zaburi 1:1. Utani mbele ya mchungaji ni dharau. Aidha wafunguzi wa wachungaji lazima muheshimiane. Kuna utani kabisa wa ajabu. Mtu katoka madhabahuni unaanza utani eti wa madhabahuni. Nilikuona pale mchungaji kidogo ubinuke uanguke. We makini bwana, haya mapepo haya. That is nonsense. That is nonsense. Au umetoka mtumishi alikuwa anaombewa sio amesema vitu gani huko. Mbona unaongea kuna siku niko namuombea. Akasema aliingiliwa kinyume na nini sijui na maombi. Umekaa pale na unatoka aliingiliwa kinyume na maombi. Ya madhabahuni yanabaki wapi? Madhabahuni. Amina.
Amen.
Acha kuchukua vitu vya madhabahuni na kuvifanya kuwa utani. Unatafuta laana. Unatafuta laana. Mwingine jamani. Yule dada kweli tunamwombea ndio shetani. Shetani anaingiaje ndani ya mtu? Shetani anaingia ndani ya mtu. Na mimi nilikuwa nawaza hivyo kama wewe. First time mimi naona mimi kweli niwaambie mimi baba yake na baba yule nani nilitaka kumfuatilia zamani nikiwa mchanga sana kiroho. Hata ndipo bado nakuwa. Lakini kipindi hicho nilikuwa hamna. Kuna siku niko naangalia, niko napenda sana deliverance. Niko naangalia deliverance. Naona anamkemea mtoto kijana kijana, alafu yule kijana anasemaje? Mimi ni Lucifer. Mimi ni Lucifer. Alafu Sumbe anamuuliza Lucifer unafanya nini humo? Nimekuja kumharibu huyu kijana. Sasa mimi naangalia hapa niko mchanga, siwezi kuona deliverance. Unajua sisi tumekulia mahali ambapo deliverance zenyewe my friend. Sijawahi kuziona live hivi za moto moto kama hizo. Sasa hapo nipo nashangaa. Nikasema hii pepo shetani imeingia anakemea. Hapo pale anasema kwa jina lako akapiga kama ngumi hivi sasa ile ya hewani, yule mtoto akaanguka, yani akasema tupigane, wakaanza kupigana. Sio mshaona hiyo video? Tupigane ngumi, wakakingiana ngumi hivi. Alafu yule kijana yuko mbali kule anarusha kama kombola. Alafu Sumbe ni kama akakwepa, alafu akafanya mkono yule mtoto kwa mbali, sio alimgusa, kwa mbali akapigwa akaanguka, hapa akapunguliwa pale pale. Mimi nipangalia nikasema huyu mtumishi hapana, mimi siangalii tena. Kumbuka kipindi hicho nina video zake za kutosha, audio za kutosha. Nilikuwa na download audio hatari. Nikasema ngoja naacha. Hiyo ni video ya zamani sana. Sema imepakuliwa mwaka gani sio hapo, lakini ukiangalia ni huduma ya zamani. Yaani video ya zamani, sema video walichelewa kuipakia. Unaona?
Yeah.
Nikaachana kumsikiliza miaka. Nimekuja kumsikiliza hapa miaka si mingapi imepita hapo juzi. Tena Roho wa Mungu ndo akanikumbusha. Nikasema tu nikakuta kumbe na audio zake. Nikasema kumbe ndio mtumishi. Nimeshamsikiliza, nilishasahau kama ndio yule ambaye nilimkataaga. Kwa sababu gani? Kakemea shetani. Kuna mtu umeona hivyo madhabahuni alafu unatoka unasema shetani hawezi kumuingilia mtu. Shetani anaingilia watu kwa sababu kuna watu wameshindikana. Yaani kafanya kila njia ameshindikana, inabidi aende yeye. Katuma majeshi yake yote. Inabidi akamuingie yeye. Wamepigwa. Na ukiona mtu kaingiliwa na shetani unajua na kitu kikubwa. Sio cha unajua shetani yuko dunia nzima. Katoka kaacha na shetani, kwa nikwambie ni roho. Usifikiri anaweza kukaa kila mahali. Ni mmoja. Unanielewa? Ni roho. Ukiona kaingia muda huo, maana yake kaja kuzuia kitu hapo.
Kwamba huyu leo hakuna cha deliverance. Kwa hiyo dunia nzima kaangalia kaona kwa tu. Wengine shetani anaweza nikawa anakemewa goba, eti anakemewa na kwingine muda huo huo. Sio kweli. Malaika hawezi kuwa sehemu mbili wakati mmoja. Anaweza kumove akaenda pu ndani ya sekunde akawa sehemu nyingine. Lakini sio eti yupo huko, yupo huko, yupo huko, hamna. Sababu shetani ni malaika, malaika hawana huo uwezo. Ni Mungu peke yake anaweza kuwa hapa na sehemu nyingine. Sisi tunaelewana mpaka hapo?
Amina.
Au roho zetu sisi. Yaani mwili wako unaweza ukawa hapa alafu umeshachukuliwa msukule. Kwa sababu si una mwili yuko hapa. Roho yako iko huko. Haleluya. Kwa lazima tuwe na nidhamu, utani tuache, ya madhabahuni tuyaache, usibebe ya madhabahuni. Yule dada alipiga mweleka pu. Jamani, ndio hapo makamasi yote yale. Jamani, mchungaji ulivyokuwa unamshika yule kidogo akunyonge. Mara yeye ulipigwa ngumi eh. Achana na ya madhabahuni, yabaki madhabahuni. Amina.
Amen.
Kitu kingine jamani, wachungaji wakati wa deliverance, mchungaji msaidizi, toa watu, simamia hilo. Watu nafanya naombea watu huko, kuna wengine wamekaa huko nyuma vinapiga story tu, hao wanaharibu upako. Ndio maana kuna mahali Yesu alikuwa anaingia na wanafunzi watatu tu, anatoa kila mtu anabaki na wanafunzi na mzazi. Deliverance, it is atmospheric deliverance. Hata hapo tu kwenye kushika mikono, kuna mtu akimshika mtu tu hapo, kumshika wakati wa deliverance ndio anazuia deliverance huyo huyo. Shetani anakuwa na hamu anaingia kwake, anarudi, anapiga ruti, unatembea tu toka, linaingia mpaka kwa jamaa, maana milango iko wazi, inadumbukia ndio inarudi, linaruka kichula chula. Maana unakuta mtu mwenyewe anayemshikilia huyo anayeombewa na yeye ana milango ana milango kibao kafungua kwenye maisha yake. Mdogo wa deliverance anawaza mchungaji, mbona amalizi? Mdogo wa deliverance, yani hapo hapo, yani milango iko wazi, anawaza vya ovyo. Mara anasikiliza na yasema yule anayeombewa uongo, uongo, uongo. Huyu naye mzinzi huyu. Kwa alisema wanaume wote hao. Ndugu yangu, hapa shikilia wa deliverance, linda mawazo yako. Na ukiwa mbea sema tu mchungaji mbea sana, kwa siwezi kuvumilia, litanitoka tu kwa mbali.
Amina.
Tunakusaidia unakaa mbali. Amina.
Amen.
Sasa unakuta sometimes mchungaji ndo anagonga story na washirika. Hiyo acha, mbaya sana. Namba 19, hiyo ilikuwa 18 yote hiyo. Namba 10, hata umeandika 30 hamna shida. Kitu cha msingi tu. Namba 19. Sasa unaisikiliza hapa. Maombi kipaumbele kwako, neno la Mungu kipaumbele kwako. Unaweza kuwa wachungaji tulikuwa kwa mzee tuliomba risali moja. Kuna wachungaji nilisikitika, nikaona kabisa choka mwilini rohoni, just one hour. Yaani anaomba, anamwangalia vizuri, unaona kabisa hii tayari, yaani hapa tayari umeshakata upepo. Hivi kama tuko wote pale tunaomba unaomba hivyo risali moja, sio na dakika ngapi, sio na nusu saa, sio na ngapi, tayari uko hoi hivyo. Naombaga ukiwa peke yako wewe. Mchungaji uombi, umetoka sijui wapi, unafika tu nalala. Asubuhi ukiamka dakika 15. Are you a pastor? Wewe ni mchungaji wa huu ufalme kweli au unataka kuzolewa? Unataka ugeuze baadaye uanze kutusema vibaya, si ndio? Wewe ndiye mchungaji ana Freemason. Wengine hata pale. You are not praying. Sana atakuingilia tu. Utakuwa kibebea. Wewe unaanza kuzima watumishi mbele, sijui mchungaji. Hauombi. You are not praying. Soma neno. Mwingine mchungaji hapa anakuja aje kusoma Biblia mwenyewe mpaka pia kanisani kusoma. Mwingine anakuja dakika 30 ya kanisani yale ndio maombi yake. Mwingine hana muda wa kuomba. Na anasema hapa ukweli, yuko mmoja wenu ana hiyo tabia. What are you doing sasa? Isali moja tu eti siwezi umechoka. Hakuna shida mchungaji. You are not ukubwa. Nimeshasema utaondolewa kwenye wataleta walio serious.
Ukiambiwa omba hakuna. Kwa hiyo mwingine anaambia sasa, maombi maombi tu tunaomba, lakini mchungaji tumetoka kuomba dakika 45. Anakuja tena dakika kama tuombe saa. Tunaenda kuomba au tunaenda kufundishwa neno? Wakati wa kusinzia, sasa hivi umeshageuza tena. Wakati wa neno usingizi, maombi sana ndio hutaki. Unataka nini sasa? Ungekuwa mchawi, maana hawana maombi. Tuache hiyo. Umeomba kidogo, ushaingia TikTok. Unaangalia movie za Kikorea. Movie ya Kikorea. Mwingine uko hapo unanisikiliza, unaangalia mipira. Eti unajua Manchester City ndio marafiki zako. Wewe mwanangu, leo unapinga, leo mechi umekaa nao miezi mitatu hawajabadilika, kila siku unaongea story nazo. Sio kubadilika. Kwa sababu lazima mmoja abadilike. Yaani mwezi mkakaa. Kwa hiyo naongea Biblia sasa hivi, msijidanganye, tabia njema ni tabia njema au mbaya? Ni kama tabia mbaya hubadilisha watu. Yaani wanapokuambia hauwezi kuwa na rafiki mvuta bangi, wewe umeokoka. Kuna mawili, aidha aokoke au na wewe uvute bangi, hakuna neutral. Ni swala la muda tu. Yaani ni swala la muda tu. Ni aidha uvute bangi wewe au yeye aokoke. Ukishaona unaishi kama yeye mambo ya mpira na wewe umeshakuwa mtu wa mambo ya mpira, ameshakumeza huyo. Kimbia mapema. Haleluya.
Amen.
Namba 20. Kuna moja ya tabia ambayo imeharibu makanisa mengi, tabia ya wachungaji kuonekana wanawapenda washirika kuliko wachungaji wengine. Unakuta Healing Team kuna viongozi wawili, mwenyekiti labda na msaidizi, au intercessor, mwenyekiti na msaidizi. Unakuta sasa msaidizi au huyo mwenyekiti anaongea maneno mazuri mazuri ya kupetipeti wengine ili wampende, apendwe, aonekane anawajali. Kiongozi wako anakemea, ukifika hapo kemea hata kama hujui. Acha kujipendekeza. I mean, okay, unaweza usikemee, lakini usije ukaongea vitu kinyume na mchungaji. Baba anakemea dhambi, au mimi nakuja na petipeti dhambi. Oh. Wakati baba yako wa kiroho unajua akisimamaga kuongelea hili jambo yuko hivi. Wewe unataka kuonekana sasa wewe huruma. Umeshabadilisha kanisa limekuwa taasisi yako. Yesu umeshamtoa kwenye equation. Unataka kuongea ya kwako tu, unataka useme ya kwako, unayataka wewe. Unataka uonekane wewe ndo kuliko hata mwenye kanisa mbele Yesu. Unataka kuonekana unawapenda kuliko Yesu, eh? Kuliko mchungaji, kuliko mwenyekiti, kuliko huyo kiongozi. What are you doing there? Kuna vitu vya common sense. Nataka kuongea kiongozi mwenzio kitu fulani, ndio unaenda pale kupindua alichokisema, hata kama wala alikuwa kosa, ni kwamba tu yeye kaonekana kwamba anakemea sana labda uzinzi. Wewe ukifika unajua hata sisi tulikuwa wazinzi, hata sisi tulikuwa wazinzi, lakini Bwana alitusaidia. Kwa wazinzi msiogope kabisa, Yesu yuko na nyie kabisa, yuko na yeye wakati hataki kuacha uzinzi. Ushakuwa motivation speaker. Mwambie Yesu yupo kwa ajili ya kuwasaidia walio kwenye dhambi washinde dhambi. Sio una alafu yalikuwa ya kusema ya nini hayo wakati unajua kinyume na aliyetoka kusema? Kwa sababu aliyetoka kusema wa kwanza hajakosea. Wewe ulichoenda ni nini? Umeenda kulegeza kamba kabisa kuwalinda watu. Hao ni watu ambao wanataka kanisani yule anataka kuwa rafiki wa kila mtu. Kila mtu awe rafiki yake, anaweka karibu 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 karibu. Halo halo, naendeleaje? Hivi mchungaji alipokuombea pale ulipona? Kama uliwahi kufanya hivyo, ingia toba ya siku 3 kavu. Hivi alivyokuombea pale, na mimi nilijua tu hujapona. Nilijua tu hujapona. Sasa kwani sisi ndo tunaponya? Si Yesu anayeponya. Kwa hiyo ni kwamba Yesu hawezi kukiri hicho. Yaani ndani yako ni kwamba uliona Yesu kabisa hawezi kuponya, ile tatizo kubwa. Mbona na Mungu natumia. Halo, mchungaji kwani alikwambiaje ulivyoenda kumwambia? Mimi nilijua atakwambia tu hivyo, maana naye yule anabagua bagua sana watu.
Anaangalia kabila lake au anaangalia jinsia sana, au huyu yuko hivyo. Tayari umekosana na Mungu hapo. Amina.
Amen.
Kuna mtu anaelewa haya mafundisho?
Amina.
Najua sio kila mtu atapokea, lakini kama hujapokea leo utakuja upokee kwa njia ambayo sio nzuri. Sio nzuri kabisa. Sio nzuri. Jichunge mioyo yetu, chunge mioyo yetu. Yesu anataka tutumie kwa ajili ya kuamsha. Na kama Jumamosi aliniambia asubuhi niondoke, nikaondoka nikaenda. Aliniambia before hapo, lakini nilikuwa na sita sita. Asubuhi akaniambia hiyo sauti uliyoisikia mwanzo ni mimi. Nikaamka huyo, nikaenda. Kama ulijiunganisha na ile ibada, kuna maombi baba alisema aliomba roho wa uamsho, na mimi ulipokea. Wengine tumepokea. Kwa tumekuja na uamsho na roho wa uamsho. Amina.
Amen.
Kila mmoja kwanza ajitahidi arudie ile ibada ya Jumamosi, Youth Conference. Nataka niwaambie, ukishinda hiyo kitu hiyo, ukisikiliza ukaelewa ukaishi, wewe huyo you cannot be you. Utaenda kiwango kingine. Baba amefundisha vitu viliko vya kugeuza, ni vitu ambavyo Mungu alikuwa anasema na watu. Kama hujasikiliza au ulisikiliza tukairudie. Mlio kwenye ndoa, kasikilize. Wewe unataka kuingia ndoa, kasikilize. Unataka mume wako akutii. Haipo kwenye Biblia. Na wewe mwanaume umekaa kwenye ndoa unataka kupendwa, eti mleteage hata nani alikwambia wewe hiyo ni kazi ya mwanamke? Hiyo unileteage hata maua. No, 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 no. That is not something. Wewe mpende kukuletea tu. Yeye kazi ni kukutii. Unataka kula amepika. Unataka kunyoosha nguo, kufanya nini? Unataka hiki anakupa unachotaka. Amen. Anaisha anakuonyesha wewe ni upendo, wewe ndio wa kuleta zawadi kwa mke wako. Umenielewa? Na kutoa, my friend.
Amina.
Kwa nini mwanaume umeagizwa kumpenda mke wako, maana utoe, utoe, utoe. Baba akafundisha vitu vizuri. Na wanawake wengine wanataka au kwenye ndoa unataka baba kafundisha, unakuta mwanaume anamsikiliza mama yake kuliko kawaida. Kwa ndoa haingilii mtu tena. Amen. Kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Unajua ilikuwa inamaanisha nini? Maanisha friend, hakuna kuingilia kwenye eneo la ndoa. Oh, mama yangu aliniambia nisiende kanisani, kwa hiyo mimi sitaenda kanisani tena. Wewe mwanamke tayari una kichaa, unamsikiliza mama yako mume wako. Biblia inasema mwanaume atawaacha baba wazazi wake. Ilikuwa inamaanisha hivi, mkishaondoka huko mmeondoka, hao mmeshawaacha. Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina, mwingine yupo hapa ndo anasikiliza.
Amen.
Wewe ambaye unamsikilizaga mama yako kuliko mume wako, una matatizo. Unatakiwa uje tuombe. Sawa. Mimi wala sina shida na wewe, mimi na shida tu na hizo demons, mizimu. Mimi na ugomvi na hiyo. Amina.
Amen.
Oh, baba yangu mimi kanielekeza. Baba yako kuelekeza. Baba yako kwa baba yako mume wako unamsikiliza nani? Naona baba akasema kauli moja, akasema si ungeolewa naye huko. Na wengine ndio ndoa zina, kuna wengine vyanzo vya vita ni ndugu. Oh, mpeni ndugu zangu, alioa ndugu zako. Nao. Yaani kuna vitu vinaanzia ndani. Acha kuisha. Yaani kuna maamuzi mengine ni ya mwanaume. Sawa, ongea naye kama ombi, sio malalamiko. Humpendi hata mama yangu, huwapigiagi simu. Humpendi baba yangu, humpigiagi simu. Ni jambo zuri, lakini angalia anaongea, maana sio la lazima. Yaani kuna namna unaweza kuwa ni sahihi, lakini ukaongea vibaya.
Sababu inaonyesha una qualities za kwamba bado hujatoka huko kwenu. Ile andiko la kwamba utawaacha baba na mama, wewe inaonekana bado hujawaacha. Yaani hapa apige simu. Wewe bado hujatoka kwenu. Upo na mimi hapa kiukweli, haupo na mimi. Mwambia matatizo yaliyovunja ndoa. Na hiyo ni mizimu. Unamforce. Yaani kuna mwingine nasikia kuna mtumishi hapa anasema mke wangu hapa anasikiliza, jamani, jamani, jamani. Angekuwepo hapa. Hizo zote ni ishu za mamlaka. Haleluya. Yaani mamlaka, unaona mamlaka hii ya kanisani ya huduma. Hii mamlaka kabisa ya kwenye wewe mwanamke umetoka from nowhere tu umetoa taarifa ya familia yako. Unajua tunataka kuanzisha mradi wa kujenga magorofa. Wewe sio wa kutoa taarifa kama mume wako hajui. Yaani ni vitu vinatukosesha. Yaani kwa nidhamu kabisa mbele za Mungu. Na hujui. Nadhani sisi tulivyoumbwa tulitakiwa kuwa na mafanikio ya ajabu sana. Kwa nini hatufikii huko? Kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo hatuvioni, hatuvijui. Kipando ni neema. Kuna vitu utafundishwa, kubaliana navyo, ni vya Bwana. Haleluya. Na kitu kingine, ukiwa kuwa mchungaji, kazi yako ni hivi. Yaani mchungaji usiona kama mimi ni kichwa, alafu akili yangu si mkia. Kichwa ina kazi ya kupenda, mkia una kazi ya kutii. Kwa tafsiri nyingine, mimi napaswa kuwapenda washirika na washirika wangu wakanitii. Kama tuupendi hawezi wakanitii. Sitaki kusubiri wanitii kwanza, napaswa kuwapenda kwanza. Ndio maana kigezo cha kwanza cha Yesu kumkabidhi kanisa Petro, alimuuliza, je, wanipenda? Hakumuuliza kitu kingine. Unanielewa mpaka hapo? Upendo. Haleluya. Lisha kondoo wangu. Upendo ndio ulifanya Petro aachiliwe kanisa. Kama huna upendo huwezi kusimamia kanisa. Problem kuna watu wanapenda washirika kuliko Yesu. Tatizo ni nini? Sio kupenda, ndio mjua wachungaji, huko sio kupenda, ni kujipendekeza. Yaani uombi, si neno, ufungi. Hata sasa mwingine analalamika ufungo unaisha lini mchungaji? Na ulikotoka chini wapi? Unalalamika eti maombi maombi, mifungo mifungo. Oh, na wewe ni kiongozi, na wewe ni intercessor, intercessor wa moto. Healing team. Umeitwa healing team ili uwekea watu wapone. Kwanza siku nyingine toka tunaamua wagonjwa akija naita healing team, ombeeni. Wewe unaitwa healing team na wewe kuombea mgonjwa. You are not serious. Hapo ngoja nikwambie. Kuombea kwa Yesu tu inatokea automatic. Plus maarifa. Kuna kama audience miezi 9 yote hiyo. Hata mwenyekiti kumwombea hapana. Tumbo tu amenani kwanza healing team. Kwanza healing team wote lazima hoja. Mbona ushangaa wape roho hapana ni neema. Na mwita ndio muombee huyu. Kama unaomba kweli neno au unasikiliza mafundisho. Hata kama mtu ana pepo hapo usimwekee mkono ilipuke. Hata kama ilipuke, lakini ilipuke sawa na kiwango hiki, huyu akiombea ile inachomoka. Kwa hiyo nakuita unaita ni kuponya watu. Sawa. Uko pepo. Maana kuna power ya maana yake maneno yako yana mamlaka. Hata wakati unaimba watu watafunguliwa. Ndio maana baba alipewa ufunuo akaambiwa hii ni healing team, sio praise team. We are not here to just to do praise. Praise unajua hata duniani wanafanya. Maana kuna watu wanataka kumpraise Mungu anajipraise wao. Mungu atusaidie. Mtu anatoka na jasho lakini hajakutana na Yesu, akisimuka tu. Unajua hata kwenye Bongo Flava ukienda kwa kina Diamond, watu walikuwa wanazimia. Wanazimia. Kwani kwa sababu umekutana na Bwana? Mtu anazimia. Nikiwa Iringa huko kuna mmoja alikufa.
Alikufa uwanjani kwa sababu ya kushabikia. Mungu atusaidie. Jamani, naomba neno hili lifike kwenu. Wewe nataka nahitaji kurudia hapa, naomba mnisikilize. Kuna wanawake ambao mpo kwenye ndoa, mnaweka kipaumbele ndugu zenu ambao wako nje ya ndoa kuliko ndoa yenu. Unaona mume wako hajali ndugu zako, hamtaki ndugu zako kwa sababu hujamnunulia kitenge. Okay, ni vizuri, lakini sio kitu cha kudimandi hicho, sio kitu cha gubu, sio kitu cha kununa. Wewe unakuja kusumbuliwa na mizimu na hujui. Mwingine anamsikiliza mama yake kuliko mume wake, au mwanaume anamsikiliza mama yake kuliko mke wake. It is not biblical. Hicho sio kitu cha kibibilia. Haya ni matatizo ya wazazi wengine. Mzazi ndo haya, baba alikuwa anasema, mzazi anasema, mwanangu, sisi wazazi wako hatujafa, mwanaume akikusumbua njoo ukae kwetu. Kama hujawahi kuambiwa hivyo na ukatikisa kichwa hivi, kwa kweli ukienda kwenye familia utasema usinitese sana, nina kwetu. Mizimu hizi umeshalisi mizimu ya mzazi, na ndio maana aliachika, na wewe ndio unataka uachike. Hautaki kujifunza mafundisho kila siku, karudia mlolongo wa damu. Wengine hapo kwenye ndoa ndo hayo ya kujifunza. Kisha kwa ndoa ni wawili, na ukishaleta ndugu kwenye ndoa yako lazima ivunjike hiyo ndoa, lazima itetereke. Kuna mtu nielewa kulinganisha unaowasaidia ndugu zako tu, ndugu zangu wasaidii, si unafanya nini tu, umeshindwa ndoa tayari dada, ndoa imesha kushinda, unaanza hadi kumnyima haki yake sasa kwa sababu ya huduma zako. Unanuna. Biblia imeweka vizuri kwenye hilo eneo, ni dhambi vizuri tena eneo hilo.
Punguza sauti.
Moja aseme amina.
Amen.
Mambo haya nadhani tunajifunza muhimu. Sikiliza hiyo semina ya baba, nenda ya Jumamosi na vitu kasema vitu vya maana sana, vitu vya maana yaani kuna kwa imara utasingizia wengine. Haleluya. Baba, asante neno lako kwa ajili ya upendo wako na sasa wewe ni Ebeneza katika jina la Yesu. Amen. Na kushukuru mpendo. Sasa leo nataka tuombee huduma ambayo Mungu ametupa. Amina.
Amen.
Na lazima tujue kwamba huduma ni moyo, mioyo yetu ndo huduma. Mimi na wewe kuna mahali tumejilinganisha pengine kwa mawazo, kwa maneno, lakini pengine tumewahi kuwasema vibaya watumishi, awe walisema awe nje, lakini wengine tuongezee tu kwenye ile eneo la ndoa, maana na ndoa ni huduma. Yaani ndoa ikifa huduma imekufa, my friend. Yaani namaanisha kufa kwa tafsiri kwamba mmekaa wote lakini mna ugomvi kila siku. Moyo wako utakuwa umeshaharibika. Na kuna watu adui anapiga huduma zenu kupitia ndoa, anahakikisha mnagombana kila siku. Unakuja ibadani moyo umeshachafuka, ukifika unaanza toba lisaa ndo umerudi kwenye ibada. Kwa leo tutaenda kuombea mioyo yetu, lakini pia huduma ni vita. Yaani huduma ni vita na shetani yuko vitani kuhakikisha anazuia. Kwa cha kwanza tutaomba toba kwa ajili ya makosa, uovu kwenye haya maeneo ambayo nimetaja, tuliposhindwa kufuata protocol. Lakini tutamwambia Mungu apande sasa ile hekima ambayo tumeisikia leo ikae kwenye mioyo yetu. Na mwisho tutaenda kuomba maombi ya vita kinyume na kila roho ambayo inapambana na huduma zetu, ambayo inapambana Asubuhi wakati nimetoka asubuhi nikasikia neno ajenda ya mpinga Kristo. Lazima tuombe kinyume na ajenda zote za mpinga Kristo, ajenda zote za mpinga Kristo. Amen. Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
asante kwa neema na rehema zako.
Asante kwa.